Tunawakaribisha tena kwenye kipindi cha Habari Njema TV. Mmebarikiwa sana nyinyi mliopata neema ya kuendelea kuangalia kipindi hichi. Mungu amewapa kibali cha tofauti sana. Karibuni tena. Mimi kwa majina naitwa Paulo Kiliani, ni Kristo kabisa. Ni baba wa mke mmoja na watoto watatu. Mungu amenipa neema sana na ndio maana unaona naendelea kutamalaki mahali hapa. Studio niko na Apostle. Apostle, karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Bwana.
Nashukuru ni siku nyingine njema kabisa ambayo Mungu amekusudia kwamba tuwepo mahali hapa tena tukimtukuza Kristo au kumtangaza Kristo kwa watu.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Kwa majina na mimi naitwa Nelson Bernard, ni apostle. Ni mtume kabisa ambaye nimetumwa kuihubiri Injili.
Amina.
Ni baba, nina mke mmoja na mtoto mmoja. Namshukuru Mungu kwa ajili yao. Ya, ni hivyo tu. Yeah.
Asi Apostle, karibu bwana.
Bwana nashukuru.
Kwa kipindi hichi Apostle bwana, tumeendelea kupata maoni. Tunashukuru Mungu bwana. Asi huduma bwana inakuwa ni nzuri.
Yeah.
Mungu ametupa neema ya tofauti sana. Tunaendelea kupata uwasee nguvu, watu wanatusupport kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana nyinyi ambao mnaendelea kusubscribe kwenye kipindi cha Habari Njema TV.
Yeah.
Na Mungu amewapa neema sana na sisi tunaendelea kuwahudumia.
Yeah.
Mungu awabariki mliovunjika moyo, inukeni kwa upya maana Kristo anawajia tena. Sasa Apostle, mimi ningetamani tuangalie sana.
Yeah.
Unajua Kristo ukisoma kwenye kitabu cha Marko 16 alikuwa anaagiza, anawatuma mitume wale kwamba enendeni ulimwenguni kote.
Yeah.
Lakini hapa pameonekana kama ni kuna watu kadhaa tu ambao wao ndio wana tiketi. Sijui Apostle hii unaionaje? Kwamba wao ndio waliotumwa tu, watu wengine kazi yao ni kusikiliza. Sasa hii sijui imekaaje Apostle.
Yeah. Ya, kikweli ni jambo la kushangaza sana. Unajua haya mambo ya Mungu ni kwamba kama hujatumwa na yeye usijiingize.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukajikuta unaingia kwenye mgogoro na Mungu usiokuwa na sababu na msingi.
Unaona gombana Apostle?
Unaingia katika mgogoro na Mungu kwa sababu hii kazi sisi tuseme kwamba sisi wanadamu ni watoto wa Mungu wote.
Yeah. Yeah.
Hasa mission ya kumwambia yule ndugu yako kwamba baba yuko 1 2 3 ni mpaka Mungu mwenyewe akupe kibali.
Akupe kibali hicho. Yeah.
Nje hapo kama tulivyosema, unaweza ukajikuta sasa umeingia kwenye mgogoro ambao utakuathiri wewe, utaathiri jamii yako mpaka na familia yako kwa ujumla. Unaona bwana. Kwa hiyo kiukweli ni kuwa makini sana na hii kazi. Sasa kuhusu hii kwamba kutumwa, ni kwamba msingi ukisha kuwepo na Mungu mwenyewe kwamba watu waliotumwa inatakiwa wafanye fanyeje.
Yeah. Maelekezo yametolewa.
Maelekezo yametolewa katika Bible. Kwa hiyo ni hivyo tu apostle kwamba inatakiwa tuwe makini na turudi tena kwenye maandiko tuangalie, na pia inatakiwa masikio yetu yawe tayari kumsikiliza Mungu anasema nini kwa ajili ya watu wake.
Hebu nilikuwa naomba Apostle nisome ile scripture hapa kidogo ili tuende tutembee na maandiko. Unajua kuna mtazamaji.
Ya, kuna mahala ambapo umeona kwamba panahitaji sasa watu tuanzie hapo ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza
Kuna Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema hivi, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Ndio. Marko 16.
Mstari wa 15.
Marko 16. Hebu ngoja nikamate na mimi hapa apostle.
Sio Apostle ungekuwa unasoma na ile habari njema.
Ngoja niipitie 16.
15 hadi 16.
Anasema hivi: basi akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu.
Ndio. Yeah.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya.
Apostle, hapo hapo nataka nimepata mafunuo. Hivi Apostle nataka kuniambia kwamba kwenye makanisa watu hawajaamini? Kwa sababu mpaka leo watu wanaonekana ni wadhambi, hawana uwezo. Yaani wao ndio kukemewa, kuwekewa mikono.
Unajua kwa nini apostoli wanajiona kwamba ni wadhambi? Huko nyuma tumewahi kusema kwamba hawa wengi wanaojiona kwamba ni wadhambi imetokana na wachungaji wao au na manabii wao au tuseme watumishi wao wanaotumika kwa ajili ya kuwalisha maneno, kuwafundisha kitu ambacho sio sahihi, kuwafundisha kwamba Mungu ni mkaidi, yaani Mungu ni mkorofi, Mungu kwao yani ni kitu ambacho tuseme kwamba muda wote yani kinatamani kuua. Ndo ambapo wamefundishwa. Lakini ukisoma vizuri Biblia utagundua kwamba Mungu ni mmoja wa watu ambao kiukweli ukikaa ukamsoma vizuri ni mwenye upendo wa hali ya juu sana.
Ni mwenye upendo Apostle.
Wa hali ya juu sana. Na yani kuwahi kutokea. Sasa wale watu wamekuwa wakiwafundisha vitu ambavyo kiukweli vinatia simanzi sana kwa watu ambao kidogo wameshamtambua Yesu Kristo na Mungu.
Apostle, maandiko anasema na ishara hizi 17, 16, 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
No.
Apostle, sasa hivi wanaotoa pepo utakuta ni waliokaa mbele, wazee wa kanisa, sijui mashemasi. Wale wengine kazi yao ni kukemewa na kutolewa pepo. Sasa Apostle, hapo ndo unanipa mafunuo kwamba kumbe ni kutokana na taarifa waliopewa.
Taarifa.
Unajua tukiongeaga haya maneno watu wengi wanatafasiri kwamba tunakufuru. Hapana.
Yeah.
Unajua hizi ishara Kristo wakati anaziagiza ni kwa watu wote waamini, wanasema kila amini, manake nilitegemea kanisa zima.
Kila aminiye. Yeah.
Hakuna kuwekewa mikono pale.
Yeah.
Kila mtu anatakiwa amwekee mtu mwingine muhitaji ambaye hajaamini. Lakini mtu ameamini, ana miaka 5, 6, 7 yuko kanisani, lakini bado anawekewa mikono.
Bado na
Na hii Apostle inaonekana watu wengi hatujajua bado zile karama zile.
yeah.
Sijui tugusie hapo kwenye zile karama tano zile.
Zile karama tano.
Zile karama tano zile Apostle.
Waefeso 4. Waefeso 4.
Unajua tukifika huko Apostle, watu wanaweza kaelewa kwamba karama tano zile zikoje zile. Umeona?
Unajua watumishi wengi wameng'ang'ania hapo kwamba unajua mpaka wengine wanaona kwamba hawafai kwa sababu gani? Wanaona kwamba yani zile tano kazi ya Mungu imeishia pale.
Kwamba hapo ndo amemaliza kazi.
Yani kwamba pale ndo topo. Na zile karama wamekuwa wakizitumia isivyo. Ni kweli wamepewa, lakini wamekuwa wakizitumia isivyo, na ndio maana ameingia katika mgogoro na Mungu.
Yaani kuna ujanja ujanja tofauti na Mungu alivyoagiza. Tuweke wazi tu.
Mpaka wengine sasa Mungu ameanza kuwachakaza. Kwa sababu gani? Kukiuka miko ile ambayo yeye ameiweka.
Wakozo tusome scripture hii. Tusome Waefeso 4 kuanzia mstari wa 11 nadhani, si ndio?
Waefeso 4.
Waefeso 4:11. Biblia inasema hivi, ndugu mtazamaji, ni Waefeso 4:11. Biblia inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii. Karama ya pili hiyo. Ya kwanza mitume, ya pili manabii, na wengine kuwa wainjilisti, karama ya tatu hiyo, na wengine kuwa wachungaji, karama ya nne, si ndio? Na wengine kuwa walimu, karama ya tano.
Kwa walimu.
Sasa apostle hapo na kusudi sasa. Efeso 4:12 inasema hivi, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hebu ngoja nikamate hivi. Hebu kamatia hapo nisome hivi. Nisome habari njema, anasema hivi. Waefeso 4:11 naanzia. Si ndio ulipoanzia?
Ndio hapo hapo apostle.
Ndiye aliyewapa watu zawadi, wengine aliwajalia wawe mitume.
Ndio.
Zawadi
Apostle, hiyo ni zawadi.
ni zawadi aliwapa.
Unajua anyway, endelea.
Aliwajalia wawe mitume, wengine manabii, wengine wawe waeneza injili, wengine wachungaji na walimu.
Na walimu.
Alifanya hivyo apate kuwatayarisha watu wote wa Mungu. Narudia tena, najua hujaielewa vizuri, hujaikamata vizuri.
Rudia apostle hapo.
Aliwafanya hivyo apate kuwatayarisha watu wote wa Mungu kwa ajili ya kazi ya huduma ya Kristo, ili kwa kujenga mwili wa Kristo.
Aliwatayarisha watu, yani hao watu wanaandaliwa, yani wametayarishwa kwamba jamani nyinyi sasa muwe special kwa ajili ya kujenga mwili wa nani?
Kujenga mwili wa Kristo.
Sasa wanaujenga apostle au wenye karama hizo kwanza wapo?
Ukiendelea sasa 13, kabla hatujaendelea, anasema na hivyo sote tuufikie umoja wa imani na kumjua mwana wa Mungu, tuwe watu waliokomaa na kuufikia utimilifu wake Kristo mwenyewe.
Sawa. Apostle, sasa tumekomaa. Unajua umeniongezea kitu kingine hapo.
Ndio tunarudi kule kwenye pointi ya kwanza kwamba hatuwezi kukomaa kwa sababu vile vitu ambavyo tumelishwa kutoka awali, sawa, vimetuathiri. Sasa badala ya kukomazwa na kumfahamu sana mwana wa Mungu na kufikia cheo chake, ndio kwanza mtu anarudi nyuma kwa sababu gani? Ya mbegu ambayo tumewahi kuwekewa huko awali. Unaona bwana? Kwa hatuwezi kukomaa kwa sababu ya mafundisho potofu na mafundisho ambayo ni dhaifu kabisa. Na mafundisho madhaifu hayawezi kumkamilisha mwanadamu. Wala hawezi
Hapo kabla tujaendelea, kwenye Biblia hapa kuna sehemu moja, sijui ni Matendo, sijui ni kitabu gani, utanisaidia Apostle, kwamba anasema kwamba msiwe tena watoto wachanga.
Msiwe watoto wachanga.
Msiwe watoto wachanga.
Huku ni Wakolosai 2.
Wakolosai hapo.
Nafikiri ni Wakolosai 2.
Wakolosai. Wakolosai 2, si ndio? Inasema hivi Wakolosai 2.
Wakolosai 2. Ngoja tu nipapate vizuri.
Ni Wakolosai 2. Msiwe tena watoto wachanga.
Nafikiri ni hiyo hiyo Efeso. Ni hiyo hiyo Efeso.
Efeso
Efeso ukiendelea kusoma kwenye hapo tulipoishia 23, nafikiri chini yake kuna kitu kinaeleza kitu kama hicho.
ni 24, sisi tumeishia 13.
4:13.
Okay. Ni hii ya Efeso Apostle 14 inasema hivi, ili angalia tuanze 13 Apostle, hata sisi ulipokuwa unasoma, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha Kristo.
Ni hiyo hiyo. Yeah. Yeah.
14 sasa, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na upepo wa elimu kwa hila ya watu.
Tusiwe watoto wachanga.
Umeona? Kwa hila ya nini? Apostle hapo pazuri. Kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Kwa uje. Hebu niambie, hivi mtoto mchanga anakuwaje?
Apostle,
Maana hapo Biblia inasema kwamba tusiwe kama watoto wachanga. Mtoto mchanga anakuwa kwaje?
mtoto mchanga Apostle, mtoto mchanga Apostle ni mtu ambaye asiyeelewa.
Hebu ieleze vizuri kwanza. Mtoto mchanga ni mtu asiyeelewa.
Asiyeelewa. Yaani asiyekuwa na ufahamu. Yaani kwamba chochote kile yeye anaweza akafanyiwa. Maana yake kwa tafsiri hiyo Paulo anatuonya kwamba kwenye imani hizi tulizo nazo tusiwe tena watoto, yaani tusiwe watu tusiojielewa, kwamba tunachukuliwa chukuliwa tu na mafundisho ya watu.
Yaani watu wasiojua.
Tunasema kwa Apostle amesema ni kwa ujanja wa, ni ujanja wa watu, kumbe ni ujanja bwana, ndio.
Tusiwe watu tena kuchukuliwa na ujanja ujanja watu na mbwembe mbwembe za watu.
Ni ujanja ujanja. Apostle, kumbe watu ni wajanja bwana.
Ni wajanja.
Paulo alijua kwamba hawa watu ni wajanja wajanja wanaochukua kwa mafundisho. Msidanganyike na mafundisho yao na elimu zao za udanganyifu.
No. Yaani unajua bwana, nimejifunza kitu kwenye hiyo ya watoto wachanga. Unajua kweli mtoto mchanga wakati anazaliwa unakuta yeye hajui chochote.
Haelewi.
Yaani yeye unakuta kichwani hamna kitu kabisa.
Hamna kitu.
Sasa ndio nimeileta hivi. Mtu unapokuwa hata unapokuingia kwenye utu uzima. Sawa? Unapochukua hatua ya kwenda shuleni, na maana wewe unaenda kujifunza kitu ambacho hujui.
Unaenda kujifunza kitu ambacho hukijui.
Ambacho hujui kabisa.
Maana unaenda kupata elimu ya kile kitu.
Ya kile kitu ambacho hujui. Kwa unapokwenda kule, unaenda wewe ni darasa tu. Watu wa mitaani wanasema kwamba ni darasa, yaani darasa ni mtu ambaye hana chochote. Yaani haelewi chochote. Kwa unapoenda shule, unaenda kujifunza kile kitu ambacho wewe ulikuwa hujui.
Ulikuwa ukijui.
Hasa mission ya hizi karama tano ni kutufundisha sisi kile kitu ambacho tunafanyaje? Hatujui.
Hatujui, tukijue.
Tukijue. Ili wale wajanja wajanja wanapokuja, sawa, wanapokuja na ujanja ujanja wao kwamba inatakiwa ufanye hivi, si ndio Mungu afanyeje, si ufanye hivi. Anakuta sasa wewe tayari
Una elimu
ulishafundishwa misingi ya Kristo na misingi ya Mungu. Sawa? Sasa anapokuja anakuja anakuambia vitu, wewe ukiviangalia, mbona kama mjanja mjanja. Sasa ndio unakuja sasa, huyu mjanja huyu. Huyu mjanja huyu. Anafikiri sasa hapa kwangu
Na ukistukiwa na kuwaga wakali.
wanakuona wewe ndio ufai. Wanakuona wewe ndio ufai.
Unajua Apostle, wakati tunazungumza hiyo huwa wanaigeuza kinyume. Kwa nini? Hapo umesema vizuri, umeeleza vizuri kwamba baada ya kupata hii elimu ya kujua, maana tulikuwa mambumbumbu, sasa tumejua.
Ndio.
Na Paulo anatuonya kwenye Waefeso 4 hapa kuanzia mstari wa 14, si ndio? Anatuonya, anasema kwamba Elimu zao za ujanja ujanja zisituchukue. Tutakapokuwa tumefanya tumejua na tumeshaelewa kwamba karama za hawa watu wote ni kutukamilisha sisi kufikia cheo cha kimo cha nani? Cha Kristo. Unanielewa? Sasa changamoto inakuja, watu wengine wanawafundisha watu elimu nyingine tofauti, alafu wanawashikia hapo. Kwamba maandiko hayo hayo Apostle anageuza sasa, unaona, usidanganywe na watu wengine wana mafundisho ya uongo, wakati yeye ndio anafundisha udanganyifu na amewakalilisha watu udanganyifu.
Udanganyifu.
Kwamba watu wameshikilia maneno yake, kwa sababu unajua ndugu mtazamaji, lazima ufahamu.
Yaani
Na sisi lengo letu na mission yetu ni moja. Ni hivi, Kristo amekuja ili sisi tufunguliwe tuwe huru. Unanielewa? Kwamba tuwe na uhuru, na uhuru tuwe nao kweli kweli kweli.
Kweli,
Na wewe utajijua kwamba mimi niko huru, maana yake hutafungwa
Anasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo kweli. Na sisi kazi yetu ni kukufahamisha hiyo kweli kwamba Kristo alijitoa bure ili wewe ufunguliwe bure, ili uwe huru.
Ili uwe huru.
Sasa usiwe kama wale wanaotafasiri kwamba sisi tunapinga mafundisho, na ni kweli sisi tunapinga mafundisho.